Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ikiwa zimesalia siku 9 kuweza kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, lakini pia kombe la shirikisho, mambo mengi yameweza kuibuka, ikiwemo miongoni mwa baadhi ya klabu kuanza kutangaza kuhusiana na jezi mpya itakazoweza kuzitumia katika michuano hiyo. Na tunafahamu katika michuano hiyo ni michuano mikubwa ambayo imekuwa ikifuatiliwa na mataifa mengi. Hivyo basi wawekezaji wamekuwa wakijitokeza zaidi kujitangaza kupitia klabu ambazo zinashiriki michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kwa nchini Tanzania tunafahamu klabu pekee ambayo iliweza kufuzu kwenda kucheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni klabu ya Simba Sport Club ambayo kwa sasa hivi imeweza kuzua gumzo kutokana na jezi yake mpya ambayo imeweza kuitangaza rasmi. Na tunafahamu CAF wamekuwa hawahitaji matangazo ya kuhusiana na makampuni ya kubetisha, lakini pia makampuni yanayohusiana na kamari. Na tunafahamu katika ligi ya Tanzania klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga zinadhaminiwa na klabu na makampuni yanayojihusisha na michezo ya kubashiri, yani kubeti, ambapo Simba Sport Club imekuwa ikidhaminiwa na M-Bet, lakini Yanga imekuwa ikidhaminiwa na SportPesa. Na tunakumbuka SportPesa pia ilikuwa ni mdhamini wa klabu ya Simba, lakini baadaye Simba aliweza kujitoa katika SportPesa na kuweza kudhaminiwa na klabu ya M-Bet kutokana na kile kinachotajwa kwamba M-Bet waliweza kuweka fedha nyingi zaidi, hivyo ikaweza kumvutia klabu ya Simba kuweza kubadilisha udhamini. Sasa juzi tumeona klabu ya Yanga imeweza kutangaza rasmi kampuni itakayoweza kufanya nayo kazi katika kutangaza katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kampuni hiyo inajihusisha na masuala ya uuzaji wa TV, redio pamoja na fridge. Sasa kampuni hiyo imeweza kuingia na udhamini na klabu ya Yanga kutokana na kwamba tunafahamu CAF hawaruhusu kuweza kutumia matangazo ya kubetisha, lakini pia kampuni ambazo zinajihusisha na masuala ya kamari. Sasa swala hilo ndio liliweza kupelekea huenda Yanga isiweze kujihusisha na SportPesa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini siku ya juzi tumeweza kusikia malalamiko ambayo yameweza kuendelea, ambayo yameweza kutolewa na SportPesa kwamba klabu hiyo iliweza kuvunja utaratibu kama vile ilivyokubaliana, kutokana na kwamba yeye ndo alikuwa anatakiwa kuwa mdhamini mama ambaye alitakiwa kuweza kuonekana pale. Tofauti na hapo, basi klabu hiyo ingetakiwa kutumia matangazo ya Visit Tanzania kama tulivyokuwa tukiona kwa klabu ya Simba Sport Club kipindi ipo chini ya SportPesa ilikuwa ikitumia Visit Tanzania tofauti na nembo ya SportPesa mbele ya jezi ya Simba. Sasa leo hii CAF wameweza kutoa tamko zito kuhusiana na jezi mpya ambayo imeweza kucholewa na klabu ya Simba, ambapo tunaona Simba wameweza kutumia nembo ya M-Bet ambapo ni kinyume na utaratibu wa utangazaji wa matangazo, ambapo CAF imeweza kutoa siku 3 kwa klabu ya Simba kuweza kubadilisha jezi hiyo au kubadilisha mdhamini na kuweza kuituma kupitia mtandao wao wa CAF, ambapo inahitaji kuweza kufahamu jezi zitakazotumika katika michuano ya ligi ya mabingwa katika hatua ya mzunguko wa makundi. Na mashabiki wameweza kufurahishwa na kitendo hiki kutokana na kwamba wengi walikuwa wakidai kwamba huenda swala hili lingeweza kuleta mkanganyiko au kupelekea klabu ya Simba kupigwa faini kutokana na kile kinachotajwa kwamba ni kinyume na utaratibu, ambapo Simba Sport Club sasa huenda ikaweza kushughulikia swala hili kutokana na kwamba wanaamini huenda swala hili likawa ni gumu au likawa rahisi kutokana na kwamba tayari jezi zimeshaweza kutoka. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho ameweza kukisema CAF kuitaka klabu ya Simba kubadilisha mdhamini katika jezi itakayotumika katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kuangalia utaratibu mwingine utakaoweza kutumika na kutoa siku 3 kwa ajili ya kuituma jezi hiyo ili iweze kuifanyia review na kuweza kuiruhusu kuwa official jezi na kutangazwa rasmi. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia wetu, lakini pia usipitwe na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.